Baby, njoo nyumbani na mazungumzo na wewe sasa hivi.
Poa poa shoga yangu, nipe dakika 2 tena hapo hapo sasa hivi.
Haya, nakusubiri.
Sijui tunaenda kuongea nini na mimi. Haya tu tutaona huko.
We shoga, nimekupigia sauti hujachukua hata dakika 2.
Mimi tena napenda umbea nakosaje? Niambie shoga, naona maana kitu kichini sikioni yaani naona kama kitoshi vile. Niambie. Ulichonitia wewe mama. Nipe habari.
We nawe, hebu tuliza mchechetu.
Tena tulizaje na mtoko haya mtizamishe tu niambie bwana. Tena unanichanganya tu niambie. Niambie ulichonitia.
Huyu boya nilitaka kummaliza leo hii hii. Sema mzimu wa baba yake umemsimamia.
Bwana gani tena?
Si huyu dada yangu?
Kivipi tena shoga yangu?
Tena ikiwezekana kwenye hili nisaidie shoga yangu tumalize.
Wewe unamaanisha kumuua?
Ndiyo, kwani cha ajabu kipi?
Ah, Sasha wewe, uko serious unachokifanya?
Unachoshangaa wewe hapo nini?
Lazima nishangae, sipo tayari kwenye hilo.
Sikutegemea utaniangusha kiasi hicho.
Ha, hapana kwa kweli Sasha.
Kama uko tayari, nyanyua kwato zako toka.
Sawa, naondoka. Kwanza leo tusijua na ushoga ufe.
Hey, shoga yangu, wewe naye kweli unaondoka?
Achana na mimi muuaji mkubwa.
Hey, shoga yangu, nilikuwa tunakutania tu.
Hamna utani namna hiyo.
Hey, shoga yangu, tusifikie huko.
Hapana kwa kweli Sasha. Kwa hili hapana.
Jinsi ninavyompenda dada yangu, nafikiri naweza kufanya kitu kama hicho.
Sasha ulikuwa kabisa serious kabisa. Usifanye mimi mtoto mdogo.
Nilitaka nione wewe ni rafiki wa aina gani. Siwezi kufanya kitu kama hicho cha kikatili.
Kama ndio hivyo, asante Mungu. Maana upo ushanichanganya. Mimi naye tena shoga yangu, Mungu adumishe urafiki.
Mshenzi mkubwa wewe, unafikiri nitakusikiliza wewe boya? Mpango wa mauaji siwezi kuufuta akilini mwangu. Leo tumjue, si unajua tena mzee wa sheria yupo.
Ndio hivyo tuna dada yetu tutamgaia nani?
Hey, halo.
Hey, hello. Shoga yangu tuenjoy. Mbona muziki gani?
Isso aqui não é macumba. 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 Não se assusta, só mexe o bumbum. Isso aqui não é macumba. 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 Não se assusta, só mexe o bumbum. Isso aqui não é macumba. Isso aqui não é macumba.
Huyu niongee naye swala lake hata sijalipenda. Sasha! Sasha!
Nakuja.
Ehe, nimekuita hapa. Jana nimetoka safari na nimekuambia kabisa naenda shamba na wahi kurudi. Umemwingiza shoga yako humu ndani, mmekunywa mapombe, mmegaragara hapa, mmecheza mamziki, nimekuta mlango uko wazi. Kwa hiyo watu wangekuja wangeiba vitu, ungejisikiaje?
Hilo ndio uloniitia.
Nimekuitia hili pia, hiyo tabia yako kwamba sijaipenda. Na hili ndo nimekuitia, ndio maana nimekuita hapa uje kuniambia. Kwa nini umefanya kitu kama kile? Na wewe ni mtu mzima unajielewa. Mimi naondoka najua nimeacha mtu mzima ambaye anaweza kusimamia nyumba. Umeelewa? Nakuja nakuta vitu vya ajabu ajabu. Na yule rafiki yako na mnafundishana upumbavu.
Hapana.
Hapana nini? Unamaanisha nini?
Dada, sisi ni wasichana, ni kitu cha kawaida.
Unasemaje wewe?
Hey, dada, umenipiga.
Tena nitakuongezea zaidi ya hilo. Kukuonyesha kwamba nimechukia na sijapenda tabia yako ya kipumbavu. Huo upumbavu wako kafanyie huko.
Sasa mimi kosa yangu nini?
Tena wewe nitakuadhibu zaidi. Nitokee hapa. Pumbavu wewe.
Na nitahama.
Mitoto ya siku hizi. Yaani bora ulivyoandaa chakula una akili Sasha. Maana sasa hivi nakula kurudi hapa saa 6. Umeelewa? Hapa narudi saa 6. Hapo maziara yao lazima yataisha saa 6. Nikirudi saa 6 mimi narudi zangu tu nalala.
Hey dada, muda wote unavaa majuba tu.
Sasa nataka nivae nini? Nivae kimini? Kule yani ni maziara. Ziara unatakiwa uvae stara kama hivi nilivyovaa. Na watu wote huko wamevaa hivyo. Nivaeje tena? Wewe tena sister du, sio mavazi yako lazima ushangae.
Basi fanya haraka tuje tule na usingizi.
Haya poa. Ngoja nikachukue simu ndogo na kuja. Sawa mdogo wangu.
Usisahau kuondoka na funguo, mimi ukija sikufungulii.
Funguo tu kuna lingine. Nitaondoka na funguo yangu. Maana wewe mvivu wewe.
Dada, basi fanya haraka.
Haya nakuja. Maziara ya usiku haya basi tunaenda kusapoti. Sogea huko tukae wote bwana. Leo vipi? Kila mtu na sahani yake.
Basi dada bwana naye tule bwana, mimi nimechoka.
Ulichochoka lini wakati sijazoea kila siku tunakula pamoja jamani? Kama umeamua haya. Nimechoka.
Kuniambia nini? Mimi nakula sasa hivi usiku. Wewe saa 4 usiku anapiga simu anataka nini Unajma? Bwana, nitampigia. Dada, kwani vipi?
Dada. Dada, kwani vipi?
Sonwabile Yathandana Obazamile uzadukanisa Bashuleka Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili mazikunye siyajabula.
Kufa kama alivyokufa baba yako.
Siyathandana Ayibazamile uzadukanisa ayibashuleka Abaphansi bavumile ukuba sifane
Kipenzi changu.
masiku siyajabula asibe
Heri ulipokufa. Sasha tajiri.
ile
Sasha tajiri.
siyathandana Ubazamile uzodukanisa bashuleka Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili mazikunye siyajabula. Sonwabile siyathandana.
Oh my God. Sasha umeua. Oh my God. Alo shoga yangu. Njoo nyumbani kutoe auti. We nawe unauliza kuhusu pesa? Usijali, pesa ipo. Unakuja? Aya, nakusubiri nyumbani. Usichelewe basi. Aya.
Wewe lazima ulipie kwa kitu ulichonifanyia. Lazima ulipie. Lazima ulipie.
Hivi ni ndoto ama kweli? Ndoto nyingine bwana, silali tena mchana. Ndoto nyingine bwana.
Ehe, sasa shoga yangu. Unajisikiaje baada ya kujimwagia?
Shoga yangu hata sielewi hapa, naona mazungumzo kichwa kinauma hatari.
Okay. Achana na hayo, kavae nguo tuje kuongea vizuri, maana siku hizi sikuelewi.
Kutonielewa, niachie mimi mwenyewe. Ngoja nikavae nguo tukazurure.
Hey, ana muda wa kuzimia sasa hivi sana ndo mambo ya kuzuura, sikuelewi shoga yangu.
Wewe tulia bwana, nakuja.
Haya.
Mwenzako nimeshavaa. Haya, tunaenda wapi?
Hebu tuachane na hayo kwanza. Hebu nianze na kusibu nini? Kama wewe nimekukuta umezimia. Maana saa nyingine nakuta unastuka stuka mara dada nini? Hebu niambie kinachokusibu nini?
Unaye kashaanza.
Mshaanza nini? Mimi ni kama ndugu yako, sio rafiki tu. Niambie.
Silazimishi Najma, hakuna hata kitu kinachonisumbua.
Haya sawa. Utajua mwenyewe ni maisha yako.
Shoga yangu wala hata sinune, twende kwa Mpemba tukalipia.
Na hivi kuona vile unavyonitibua, naona nataka Mpemba na mnako.
Nakulipia.
Kama unanilipia, twende.
Ah, nimesahau simu ndani.
Ah, nakusubiria.
Sonwabile
Najma,
Abe dada.
siyathandana,
marahaba.
Dada, nilikuwa nakutafuta ni muda mrefu. Nilikuwa nataka nikuombe msamaha kuhusu siku hiyo katika pale sebuleni. Kuna nafasi.
Usijali, yale yalishapita, ila kuna kitu nilikuwa nataka nikuongee na wewe. Vitu vingi sana nataka nizungumze na wewe, lakini ngoja nianze na swali hili kukuuliza kwanza. Ile siku wakati unanipigia simu, kabla sijaondoka kwenye dunia hii,
Kivipi dada?
usijali, nitakuelezea kila kitu, sawa? Ulikuwa unataka kuniambia nini ile simu yako ulikuwa unanipigia?
Nilikuwa nataka nikwambie uwe makini na mdogo wako Sasha, maana siku hizi watu simuelewi.
Sawa, muda haunitoshi. Ningekaa na wewe niongeongea mengi na wewe, na nahitaji kuongea mengi na wewe, ila muda haunitoshi. Usijali, nitakutafuta mdogo wangu, na mengi sana ya kuzungumza na wewe.
Kivipi dada?
Usijali, nitamani nikakwambia usijali, muda wangu haunitoshi, nitakutafuta.
Sonwabile siyathandana,
Dada,
Wewe naye vipi? Mbona ukusikia unaongea peke yako?
twende bwana, achana na hilo, tunachelewa.
Sonwabile siyathandana.
Dada, tena.
Usiogope mdogo wangu Sasha, njoo tukae tupige story. Nimekumisi sana, ni muda mrefu hatujaongea. Usiogope mdogo wangu kipenzi.
Hii inawezekanaje?
Hey, Sasha. Vipi, mbona hujatulia vipi?
Bora ulivyokuja mwanasheria.
Eh?
Simu yako imenichanganya, imeniharibia siku.
Kwa nini tena? Mbona sikuelewi? Tukae kwanza ili unajisikia vizuri. Nini kimetokea?
Mwanasheria, kivipi unaniambia hii nyumba hainihusu?
Mdogo wangu, tulie kwanza nikuhadisie. Maana unaonekana kama una hasira. Kwa hiyo ukiwa hivi hatuwezi kuongea vizuri. Punguza hasira ili nikuelezee jinsi ilivyokuwa mpaka hapa leo unaona mambo hayaeleweki. Sawa?
Sawa.
Mdogo wangu Sasha, miezi kama miwili nyuma iliyopita, dada yako aliniita hapa hapa, ilikuwa mida ya mchana, na akanieleza kwamba
Mwanasheria, mimi ndo kama hivyo nimekuita, nina jambo langu. Umeona? Nimekuita kuhusiana na zile mali tulizoachiwa na baba yetu. Kama unavyojua mimi ndo niliandikishwa kwenye hizo mali. Kwa hiyo mimi nimeona katika zile nilizoandikishwa zote, kuna nyumba moja ipo nje ya mji. Nataka nimkabidhi huyu mdogo wangu. Umeona? Sasa hivi hujamkuta kwa sababu nimekuita akiwa hayupo na kwa makusudi. Sitaki aelewe chochote kinachoendelea. Umeona? Kwa hiyo hii ni baina yangu mimi na wewe tu. Sawa? Kwa hiyo kuna nyumba moja ipo nje ya mji, babangu alikuwa anaipenda sana, nataka nimkabidhi yeye. Lakini kwa upande wangu mimi zote zilizobaki nataka zigaiwe kwa watoto yatima. Umeona? Mimi sihitaji chochote kwa sababu mali za urithi pia zina mambo mengi sana. Umeona? Kwa hiyo mimi nitadili na vitu vyangu ambavyo nimevitengeneza mwenyewe, sitaki mali za baba. Kwa hiyo hiyo nyumba iliyokuwepo nje ya mji moja ndio nitamkabidhi yeye Sasha. Hizo zingine zote ndio kama nilivyokuambia tutagaia kwa watoto yatima. Kwa hiyo mimi ndio nilichokuitia hicho, mwanasheria. Sijajua kwa upande wako unalionaje hilo swala.
ni vizuri, wazo zuri ulilolisema nimesikia, ila sasa kwa upande mwingine huoni kama muda wako hatalichukulia kama vile unavyolichukulia wewe, atahisi kama umemtenga kwa sababu zile mali ndio umeachiwa na baba yenu, lakini sasa wewe umempa tu nyumba moja, alafu mali zingine zipelekwe kwa watoto yatima. Huoni kama italeta mkanganyiko fulani hivi akija kugundua?
Sasa kwenye hilo mwanasheria, mimi naona hakuna tatizo kwa sababu mali zote niliandikishwa mimi na mimi sijabaki na mali hata moja. Kama unavyojua, kama nilivyokuambia kwamba zote tuwagaie watoto yatima, nisibaki hata na kimoja. Yeye ninampenda sana mdogo wangu na sitaki apate shida, ndio maana nikampa ile nyumba ambayo alikuwa anaipenda baba yetu. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama yeye kwa akili zake timamu iko kitu kikamuumiza kichwa, kwa sababu mimi sijabaki hata na kitu kimoja. Kwa mapenzi yangu tu. Pia ningeweza hiyo nyumba kwamba jumlisha kwenye hizo zote tugawe kwa watoto yatima, lakini nimeona sitaki ateseke. Hata utafutaji wake bado mimi najitafuta. Umeona, na yani naendelea bado kujitafuta na nimeshajitafuta. Yeye bado mdogo, kwa hiyo nimemwachia hiyo nyumba, japokuwa najua hawezi kwenda kuishi kule, sio mtu wa kijijini, hapendi mambo hayo ya kuishi huko, lakini itamsaidia kwenye maisha yake. Kwa hiyo mimi naona hakuna shida kwenye hilo.
Sawa, kwa hiyo kila kitu niandike kama ulivyoniambia.
Kila kitu andaa na mimi mwenyewe utaniletea nizipitie. Kwa kila kitu nilichokisema ndo ambacho unatakiwa ukifanye. Hakuna kingine ambacho cha kuongezea. Kama nilivyokuambia, nyumba iliyokuwepo nje ya mji ndio ya Sasha, vitu vingine vyote mimi sina shida navyo.
Sawa, mimi nitaandaa kila kitu kama ulivyoniambia. Nitaandaa dokumenti zangu, zingine nitakuletea, zingine nitabaki nazo mimi. Na kama kutakuwa kuna mabadiliko mengine yoyote ambayo unataka kubadilisha, usisite kunijulisha. Mimi nipo kwa ajili yenu. Nimetumika vizuri sana kwa marehemu baba yenu. Kwa hiyo hata nyinyi pia mimi msisite kuniambia chochote kitakachotokea.
Basi sijali mwanasheria. Mimi asante sana kwa muda wako.
Haya, sawa. Haya, ngoja mimi niwaache niwakimbie niende kwenye majukumu mengine.
Asante.
Haya, karibu.
Kumbe sihusiki na chochote.
Ndiyo Sasha, huhusiki na kitu chochote. Yaani ni mapenzi tu ya dada yako ambayo amefanya uhusike kidogo kwenye hizi mali.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Nini nilimuua dada yangu?
Sasha, unaongea nini?
Eh? Hakuna kitu, mwanasheria.
Basi sawa, mimi nikutakie kazi njema na majukumu mema hapa nyumbani. Sawa mdogo wangu.
Ah, asante.
Haya.
Siwezi kuendelea kuishi kwenye dunia hii niliyoharibu kwa mikono yangu mwenyewe. Nimedhulumu nafsi ya dada yangu. Alinipenda, alinijali, alinipa kila kitu. Sijui shetani gani kanipitia mimi Sasha. Nimedhulumu nafsi yake. Nisamehe dada yangu kipenzi. Nisamehe Mungu wangu. Nafsi yangu inanisuta sana. Siwezi kuendelea kuishi. Siwezi. Hapana, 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 siwezi. Hapana, hapana.
Shoga yangu mimi na ubuyu.
Sonwabile.
Sasha. Sasha. Sasha, shoga yangu Sasha.
Thandana.
Ah, Sasha. Sasha, amka. Sasha, napika sana nani mimi na kitu.
Ubazamile uzalukanisa Kuleka
Amka basi, amka.
Abaphansi bavumile
Sasha, amka, amka, Sasha, Sasha, amka.
Thina sobabili
Sasha, amka basi.
Siyajabu.
Msaada, saidieni.
Najma.
Ah, kumbe dada.
Marahaba, kama nilivyokuambia nitakutafuta.
Dada, hata kujua ulimsikia mdogo wako.
Kweli usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Ni kwamba mimi nilianza kufa kabla ya
Nini?
Tulia, utanielewa. Nilichofanya nikuite hapa ni kwamba nahitaji nikutumie wewe kama daraja la kufikisha ujumbe katika jamii. Sasha kabla hajapoteza maisha aliacha ujumbe.
Kwa nini usifikishe mwenyewe dada?
Mimi mdogo wangu kwa sasa ni kama kivuli, huwezi ukanielewa, ila ngoja nikueleweshe. Ile siku ambayo umepiga simu, ni heri ningepokea simu yako, pengine mpaka sasa hivi ningekuwa hai.
Kivipi?
Utaendelea kunielewa mdogo mdogo, mdogo wangu, sawa? Sasha ndiye aliyetoa uhai wangu kabla ya kufa kwake.
Nini?
Usiogope, mimi nimekuja kistaarabu tu, na nachohitaji ufikishe ujumbe tu, hakuna kingine. Wewe ndio daraja langu la mimi kupata haki yangu na jamii ijue nilifanyiwa nini. Sasha aliondoa uhai wangu ile siku uliyopiga simu. Ni heri ningepokea simu yako. Aliendelea kuishi maisha yake, nyie mkijua kwamba mimi niko hai, lakini si kweli. Nilianza kufa mimi kabla yake. Usiogope, huo ndo uhalisia, na sina muda wa kupoteza. Nahitaji utoke ukafikishe ujumbe aliouacha Sasha. Umenielewa?
Ndiyo.
Ujumbe upo chini ya kochi. Nenda ndani pale kwenye kochi mlipopenda kuwa mnakaa kila mara. Chini ya kochi ukipitisha mkono utaona ujumbe. Sasha aliacha ujumbe. Naomba huo ujumbe uufikishe vyema ili mimi niweze kupumzika kwa amani. Nenda sasa hivi ukafikishe ujumbe. Nenda sasa hivi Najma, nenda sasa hivi.
Rafiki yangu kipenzi Najma, naomba unisaidie kuambia ulimwengu kupitia ujumbe huu. Tamaa ni mbaya sana. Ndugu zangu, tusikubali matamanio yatupelekeshe mpaka kutupelekea kudhulumu nafsi za watu. Kama nilivyo mimi Sasha, nimedhulumu nafsi ya dada yangu ili nimiliki mali peke yangu. Ona sasa, tokea nidhulumu nafsi ya dada yangu, sijawahi kuishi kwa amani kabisa, wala kufurahia mali nilizozitaka kwa pupa sana, bila kujua mali hizi sio zangu. Sioni sababu ya kuendelea kuishi kwenye hii dunia. Acha nikalipie dhambi zangu. Naiomba jamii isiwe kama mimi Sasha.
Tuishi kwa kumpendeza Mungu, maana tunaishi mara moja.
Asibe sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba zifanele.